Leo PTV Tanzania tupo live kabisa na mchungaji kijana, mchungaji Philipo hapa mkoani Shinyanga, kwa sababu Mungu amekuwa akimtumia kwa viwango vya juu sana. Watu wamekuwa wakiponywa vidonda vya tumbo, magonjwa mbalimbali, wengine maumivu ya miguu imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu sana. Shuhuda mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea hapa. Bwana mchungaji Philipo, kwanza kabisa Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana mchungaji Philipo. Umekuwa na umaarufu sana hapa mkoani Shinyanga. Nini siri ya umaarufu wako? Tufahamu kidogo kupitia PTV Tanzania.
Ujue mtangazaji, umaarufu uwaga hautafutwi, bali umaarufu unamtafuta mtu, na isitoshe unafanya kazi ya Mungu, fanya kazi. Unapofanya kazi basi hatutafuti umaarufu, lakini unashangaa tunapoanza kufahamika. Ni neno tu la Kiswahili ya umaarufu, maana yake mtu anajulikana. Ni kwa kazi zile ambazo zimekuwa zikitendeka kwenye huduma yangu, watu wamekuwa wakimwona Bwana katika mafundisho, katika maombi, watu wanafunguliwa na ponywa. Ni shuhuda mbalimbali.
Mtumishi, unamfahamu Nabii Mashimo? Yuko pale ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Nabii Mashimo kulingana na mitandaoni naonaga tu posti zake mbalimbali, vyombo vya habari vinamhoji. Kwa hiyo tu ni kama ni kitu ni kwamba nina idea naye kidogo.
Mwaka jana bila shaka ulisikia kabisa wakati uko Shinyanga kwamba kuna mtumishi anaitwa Nabii Mashimo na amemtabiria vibaya mzee wa upako. Labda neno lako kwa Nabii Mashimo huyu.
Mimi niseme tu kitu kimoja kwa manabii wote au kwa Nabii Mashimo. Unajua ukitabiri kitu alafu kisitimie inakuwa ni shida. Na mimi siwezi kujua Nabii Mashimo alimtabiria mzee wa upako kwa sababu gani, au Mungu alimwambia au nini. Lakini tu tuseme wakati mwingine utaelewaje kwamba huu ni unabii wa kweli? Ni pale unabii unapotimia kwa asilimia 100 bila kupindisha.
Labda siku ikitokea mchungaji Philipo ukakutana na Nabii Mashimo uso kwa uso, neno lipi ambalo ungependa kumwambia Nabii Mashimo kuhusiana na unabii wake ambao amekuwa akiutoa mara kwa mara, hususan analenga watu wakubwa?
Siwezi kujua wito wake. Siwezi kujua wito wake. Huenda Mungu amemuita tu atabirie watu wakubwa wakubwa, kwa sababu sio kwamba ukisikia machafuko ya manabii, sio kwamba manabii wa kweli hawapo. Manabii wa kweli wapo kabisa, wanaotembea katika Roho wa Bwana, wanaomtumia Roho wa Bwana. Kwa hiyo siku tu nikikutana na Nabii Mashimo, kwanza mimi nikikutana na mtu waga napenda kujifunza, nitamsikiliza na huenda kuna vitu vingi naweza nikajifunza kupitia yeye, na kupitia mazungumzo tutakayoongea mimi na yeye, basi naweza nikapata la kuzungumza naye.
Ni mchungaji yupi ambaye alikuvutia na wewe mpaka ukajikuta umeingia kwenye utumishi wa Mungu mpaka dakika hii unapoongea na PTV Tanzania?
Mi niseme tu kwa anayenitazama ya kwamba mimi sikuvutiwa na mtu yeyote. Kwanza wito uwezi ukatumika kwa kuvutiwa na mtu. Yaani kitu cha kwanza ni wito. Hayo mambo ya kuvutiwa na mtu kwamba ningependa niwe mtu kama fulani awe role model wangu, hayo huwaga yanatokea tu njiani. Lakini mimi niliitwa na Bwana na ndio maana kama mtu akifanya kazi bila wito kwamba amevutiwa na mtu fulani, na ndio maana unakuta anaweza kufika sehemu akakwama au akaacha kutumika katika msingi fulani, akaanza kutumika au kufanya mambo yake bila Mungu kuhusika. Kwa hiyo mimi nizungumze tu, labda ningependa tu nitoe historia kidogo. Mimi nakumbuka nikiwa nyumbani kijijini kule Bukoba vijijini, sehemu inaitwa Mugaza, kijiji cha Kianguge. Tulikuwa tukimwangalia mchungaji mmoja anaitwa Mzee wa Upako. Kipindi hicho alikuwa na umaarufu mkubwa sana, maana alikuwa ni mchungaji pekee aliyekuwa anaweza kuhubiri kwenye television. Alikuwa anahubiri Channel 10, lakini baadaye akawa anahubiri channel ya Dar es Salaam inaitwa C2C, kwa walio wengi hawaifahamu, lakini baadaye akawa anahubiri Star TV. Sasa wakati tukiwa nyumbani, mama akawa ananiambia siku ukienda Dar es Salaam, kipindi hicho nilikuwa nimemaliza form 4, ilikuwa 2010, siku ukienda Dar es Salaam hakikisha unakwenda kwa mtumishi wa Mungu huyu unasali. Na kweli wakati huo mimi ndo nimeanza kumjua Mungu, nimeshamjua Mungu. Nilipofika pale Dar es Salaam, nikaenda kanisani kwake. Kwa kweli nilipoingia pale nilianza kusikia nguvu zinanishukia, nikaanza kutokwa na machozi. Na jambo la ajabu, kila nilipokuwa nikiingia pale kanisani, nilipokuwa nikimtazama yule baba, ninaanza kushukiwa na nguvu za Bwana. Lakini wakati huo nilikuwa nasoma Kidato cha tano au form 5 pale shule ya sekondari Jitegemee inaitwa JKT au Jitegemee High School ambayo iko pale Mgulani Kurasini pale karibia na quarters, magorofa yale ya polisi. Ukienda pale nyuma kuna njia ambayo inakwenda Keko, lakini pale nyuma hiyo hiyo shule imefungiana gate na uwanja wa Taifa, lakini pembeni kuna chuo cha Duse tawi la Dar es Salaam, lakini pia imepakana na kituo cha kulea watoto yatima kinaitwa Salvation of Army.
Turudi nyuma kidogo, mtumishi Philipo, umeniambia kwamba kuna watu walikuwa wanasema mzee upako muongo, mzee upako si Freemason, mzee upako kuna mambo mabaya hivi na hivi anajihusisha na wewe, ukawa unawapinga hao watu na ukachukua hatua ukaenda kusali kanisani kwake. Labda ulipofika pale uliona hali gani?
Na kwa mara ya kwanza na kwenda pale baada ya kusikia maneno, kwa sababu pale kwa kawaida kama ni mgeni huwezi ukakaa kiti cha mbele. Kwa nini ukae kiti cha mbele? Mzee wa Upako alitoa sababu na mimi niliona ni kweli. Ujue tu tunapokwenda ibadani watu tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza kawa ni mbaya wa mzee wa upako, na tujue kwamba sisi wanadamu hakuna mwanadamu anayependwa na watu wote na kuna mwanadamu anayechukiwa na watu wote. Ukiona unapendwa na watu wote basi ujue una matatizo, na ukiona unachukiwa na watu wote basi ujue una matatizo. Maadui wapo na wakupendao wapo. Sasa mzee wa upako ni kwa mara ya kwanza nakwenda pale nikakalishwa viti karibia kilikuwa ni kiti cha nne kuelekea mbele. Nilivyofika pale wakasema muda wa kufumba macho, kwa sababu mkiwa mnaabudu mzee wa upako ndo anakuja. Watu wakawa wanasema wakati mnafumba macho mzee wa upako waga anakuja anatokea kuzimu. Na mimi nilipofika pale mikono yangu nilifunika macho, lakini nikapanua vidole nikawa namchungulia, na kweli nikaona tu watu wanamfungulia, kuna mlango ofisini kwake anakuja. Mimi nizungumze kiukweli, mengine siyajui, lakini mzee wa upako ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu, is a man of God kabisa, ni mtu wa Mungu. Kwa sababu mimi kiroho nilicho nacho leo, yeyote ambaye umefunguliwa kupitia mimi, yeyote ambaye umefunguliwa Mungu amenitumia nikakufungua, kwa kweli ni matunda ya mzee wa upako. Na mimi kati ya watu ambao wanaweza kusema ni vijana wa mzee wa upako ni mimi. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kitu chochote juu ya mzee wa upako, maana yeye ndiye amenikuza kiroho. Nimejifunza vingi kutoka kwake. Neno la Mungu mimi nilikuwa sijui vizuri, yule akianza kuhubiri anafafanua historia. Kwa kweli Mungu ambariki sana sana. Mungu akubariki sana baba mzee wa upako. Mimi nakupenda mwenyewe kijana wako.
Changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kwa hapa mkoani Shinyanga nyinyi kama watumishi wa Mungu?
Ya, of course, ndugu mtangazaji, na hili ni naweza kusema hii ni fursa ya kipekee, na hii sauti isikike kwa baba yangu mchungaji Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Mimi kama mimi, unaona chombo kama hiki kinaponifikia nafurahi sana, kwa sababu tunakumbukwa na tunaona kwamba na sisi utumishi wetu utapata kujulikana hapa Tanzania. Changamoto ziko nyingi sana. Kwa mfano huku Shinyanga bado watu wapo katika hali ya ushirikina, watu bado wanaabudu mizimu, watu bado wana miungu. Kwa mfano jana nilikuwa ninahubiri sehemu fulani, nikasema leo Jumatano tutafunga kanisa zima. Nilifuatwa na mzee ambaye ana miaka 78, hata wewe ulikuwepo, akaniambia maana ya kufunga ni nini? Sielewi. Nilitumia nusu saa kumuelewesha. Sasa ujue Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa. Mimi natamani Shinyanga irambwe kwa moto wa Bwana, lakini ninashindwa kwa sababu mimi nafanya uinjilisti na utume. Ninashindwa kwa sababu uwezeshaji ni mdogo. Ninatamani niwe na hata na kamera moja, niwe na laptop, hata ikiwezekana niwe na kipikapu na vispika viwili, kwa sababu kuna maeneo unafika unahubiri tu mpaka kifua kinauma. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, hata wakati mwingine hatuwafikii watu kwa sababu ya uwezeshaji, financial problem, kuna tatizo katika masuala ya kifedha. Kwa hiyo yeyote atakayenitazama na yeyote ambaye anaweza kuguswa kushiriki na mimi, kwa sababu pia mimi sifanyi tu kazi ya injili, nafanya mimi kwa taaluma ni mwalimu by professional, nina Bachelor of Arts in Education. Kwa hiyo nizungumze hivi, japokuwa namtumikia Mungu lakini nipo nawasaidia watu. Kwa mfano ulivyokuja tulikwenda kwa babake na Kanumba, sikwenda kwa ajili ya umaarufu wa Kanumba, ila nilienda kumuona kwa sababu mzee amedhoofika. Chochote ambacho nilikuwa nacho nilimwezesha. Na injili unavyojua mikoa ya Shinyanga kuna mbinu ni Nimeigundua ya kuhubiri Injili. Ukiwa na namna ya kuiwezesha jamii isiyojiweza, basi utasikilizwa vizuri sana. Na nilipoenda pale walikubali hata maombi, walinyenyekea. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo wakati mwingine watu ambao Mungu ameshawainua mko Dar es Salaam, hata Nabii Mashimo naye nitazama, unaweza ukanichangia kupitia M-Pesa, hata ukihitaji namba za benki CRDB naweza kupitia. Lakini mzee wangu, mzee wa upako, nakupenda sana, kumbuka sana baba, naomba unishike mkono na kuomba sana baba yangu.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.